Bwana, mara baada pia ya kutazama orodha ya vilabu ambavyo vilitinga hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini tunafahamu kuna mechi ambazo zilikuwa zimesalia ili kukamilisha zile timu 16 ambazo zitatinga kombe la klabu bingwa barani Afrika, kama ambavyo tumetazama timu 16 ambazo zimetinga kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Sasa baada ya michezo ya juzi ikiwemo pia mchezo wa Yanga dhidi ya CBE, kuna michezo mingine ambayo imepigwa hiyo jana ambayo sasa inakamilisha vilabu 16 ambavyo vinakwenda kutinga ambavyo vimetinga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Bana, michezo ambayo ilikuwa imesalia ilikuwa ni mchezo kati ya Milo dhidi ya Stade Abidjan, na mchezo huo bwana umeifanya timu ya Stade Abidjan kuweza kutinga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. FAR Rabat bwana, tunafahamu moja kati ya timu ambayo ilikuwa inanolewa na kocha Nasri Nabi ambaye kwa sasa yuko ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs ya huko South Africa. Bwana, wao pia wameiondosha, ama unaweza kusema wamewaondosha vibonde wa Yanga Al Merrikh ya Sudani. Tunafahamu hao Al Merrikh msimu jana kwenye ile hatua ya awali ya kufuzu hatua ya makundi waliweza pia kuondoshwa na klabu ya Yanga. Kama unafahamu mchezo ambao ulipigwa kule Rwanda ambako Yanga alishinda goli 2-0 na mchezo uliofuata wakashinda 1-0 Chamazi. Bwana, FAR Rabat wameiondosha El Merreikh ya Sudani kwa kuifunga magoli 2-0 na aggregate inakuwa ni 4-2. Kwa hiyo FAR Rabat iliyokuwa ya Nasri Nabi, lakini pia anayochezea beki Kisika aliyetoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Inonga Baka, bwana, wametinga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Al Hilal Omdurman bwana, timu ya Florent Ibenge wao pia wametinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuiondosha San Pedro kwa aggregate ya goli 3-2, mchezo ambao umemalizika kwa Al Hilal kuweza kushinda goli 1-0, mchezo wa kwanza ukimalizika sare ya 2-2 ugenini. Kwa hiyo Al Hilal wao pia wanaungana na Yanga kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Sagrada Esperance kutoka Tunisia bana, wao wameibungua klabu ya Enugu Rangers magoli 3-1 na aggregate inakuwa ni 3-2. Mchezo wa kwanza ukimalizika kwa 2-1. Kwa hiyo wanaingia hatua ya makundi wakiondosha Enugu Rangers kwa aggregate ya goli 3-2. Bana, Djoliba kutoka Mali wao wameondosha Kala kwa aggregate ya 2-0 wakishinda mchezo wa mwisho goli 1-0 na mchezo wa kwanza wakishinda 2-0. Kwa hiyo wao pia wameingia hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa orodha ya timu 16 kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, bwana, Al Ahly kutoka nchini Misri wametinga hatua ya makundi. Al Hilal Omdurman kutoka Sudan wametinga hatua ya makundi. FC Rabat kutoka Morocco wao wametinga hatua pia ya makundi. AS Maniema kutoka Kongo wao pia wametinga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. CR Belouizdad kutoka Algeria wametinga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Djoliba wao kutoka Mali pia wametinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. AS Tunis kutoka Tunisia wao pia ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimetinga. CD Sagrada wao wametinga pia hatua ya makundi. Mamelodi Sundowns wametinga hatua ya makundi. MC Alger wametinga hatua ya makundi. Orlando Pirates wametinga hatua ya makundi. Pyramids ya Fiston Kalala Mayele pia wametinga hatua ya makundi. Raja Casablanca ya Pape Ousmane Sakho pia wametinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Stade Abidjan wametinga hatua ya makundi. TP Mazembe pamoja na Yanga. Hivyo ndio vilabu 16 ambavyo pia vimetinga hatua makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo vilabu ambavyo vilikuwa vimesalia ni SC Rabat ambao wameungana na Yanga pia, Al Hilal wameungana na Yanga pia, CD Sagrada wameungana na Yanga kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Bana, tunafahamu draw ni tarehe 7 ya mwezi wa 10 kule nchini Misri. Tutafahamu nani anakwenda kupangwa na nani na nani anakwenda kukutana na nani kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Nikitazama kwa haraka haraka msimu uliopita, klabu ambayo haikuwemo Kwenye hatua ya makundi FAR Rabat hawakuwemo msimu uliopita kwenye hatua ya makundi. Joliba kutoka Mali pia ni hawakuwemo msimu uliopita kwenye hatua ya makundi. Orlando Pirates pia nadhani walikuwa shirikisho huko sawa, lakini pia ukitazama kwa haraka haraka Raja Casablanca pia walikuwa upande wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuna wageni msimu huu ambao wametinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ukiachana na msimu uliopita. Yanga kwa mara ya pili mfululizo wanatinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Pyramids wao pia wanatinga kwa mara nyingine tena kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Msimu uliopita tuliona wakiwa kwenye kundi gumu sana ambao walipangwa na Mamelodi Sundowns, tuliona wakipata shughuli kubwa sana na kuweza kuondoshwa na kwenye hilo kundi. Kwa hiyo Yanga, Mamelodi, Al Ahly, lakini pia CR Belouizdad, lakini pia timu nyingine ambayo ilitinga hatua ya makundi mara pili mfululizo toka msimu uliopita mpaka msimu huu, unaweza kuona ni hawa Al Ahly, Yanga, Pyramids, Mamelodi ni miongoni mwa vilabu ambavyo pamoja na CR Belouizdad ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimetinga hatua ya makundi kwa mara ya pili mfululizo, yani back to back. Kwa hiyo ngoja tuone pia shughuli yao itaishia wapi. Yanga waliishia hatua ya robo finali, lakini CR Belouizdad wao waliishia hatua ya makundi wakiondoshwa na klabu ya Yanga. Al Ahly wao walienda mpaka finali. Mamelodi wao waliondoshwa hatua ya nusu finali dhidi ya Express kutoka Tunis. Kwa hiyo ngoja tuone pia nini ambacho kitafanywa na vilabu hivi kwenye msimu huu baada ya kutinga pia hatua ya pili mfululizo klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo tunangoja na kusubiri kuona nini ambacho watakifanya kwenye hatua inayofuata hii ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hatua ambayo tunasubiria draw kutangazwa nchini Misri tarehe 7 ya mwezi wa 10, ambapo tutafahamu Yanga anapangwa na nani, Pyramids anapangwa na nani, Al Ahly anapangwa na nani. Pengine huenda rekodi kajirudia ya Yanga kukutana na CR Belouizdad ama Al Ahly, lakini pia huenda tukashuhudia pia rekodi ikijirudia ya Pyramids kukutana na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kubwa zaidi ni kusubiria hatua ya makundi ama ile draw itakapotangazwa, tutapata kufahamu nani ni nani anakwenda kukutana na nani kwenye hatua ya makundi ya kuweza kutinga hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.